Yeah.
We are not doing good as a company.
What's going on?
Nani walikuwa kwa studio before niingie?
Mbaru.
Now, nimepata Google. Na hii sidanganyi. This is what they have Googled. And I've told you, Baruk, the most useless people that came. This is the worst decision chairman ever made.
Oh, is it? That the company ever made?
Nasema animal that farts to defend. No, no, hii. I swear. Animals that fart to defend name. Kwanza na name, not even themselves.
What? I say what?
Yani wanyama ambao wanaharibu hewa ili kufukuza adui. Came in and asked myself, where is Cape Media headed to?
Yeah.
Mwalimu Mbaruk.
No wonder there are no more skunks. I think it's the black market for these things.
Never. Waliua wote, waliua wote. Nimekuwa nikijiuliza mbona Baruk wana pesa sana. Na ukiangalia pesa yao, si pesa ya Cape peke yake.
Yeah.
Hii pesa yao inakaa na unajua na nikiangalia Mbaruk ni mpole kiasi.
It's something. Yeah, ni chilled out.
Haezi uza gold.
Yeah.
Kumbe wamekuwa kiuza wanyama ambao wanatoa harufu mbaya.
Wildlife has been happening. Defense mechanism ni hiyo.
Ndio hii. So kuna skunk. You are hoping chairman asikizi.
Haskizi? Commander Haskizi?
Mr. Mungao hasikizi, Madam Linda hasikizi.
Haskizi? Yeah. Yeah.
We are hoping because yes, we are just trying to protect the dignity and the image of the yellow and blue.
Yes. Actually, we are talking to ourselves. Yeah. Of the yellow and blue. Yeah.
But watangazaji wenye haiba, wenye heshima zao, ambao ni mabwana za watu na ni mababa za watu, kwanza viji baba,
Naam. Vijibaba. Tell him.
which animals fart and smell the worst? Ndio hii.
We should take a screenshot of this.
We're not doing good.
Yeah, it's not right.
Kwani mshahara yetu haitoshi, tunaanza kuuza wanyama ambao wanatoa harufu mbaya.
But why? Why though? Why such animals?
Chairman, ni nani kama wewe Gesheru?
Nani kama wewe?
Kama chairman, kama mshahara haitoshi, watangazaji tunaanza kuuza. Tunaanza wildlife.
Wildlife. Eh?